Waswahili wanakuambia kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na tunakuja kuona kwa msanii wetu ZUCHU kutokea record label ya WCB. Ni muda mchache leo hii ameweza kushare clip ambayo inamuonyesha katika bango kubwa huko nchini Marekani katika mitaa ya Times Square, ambapo kampuni ya Spotify imeweza kumposti msanii ZUCHU katika mitaa hiyo ya Times Square huko nchini Marekani, na inakadiriwa kwamba katika mitaa ya Times Square ndiyo mitaa ambayo kwa nchi ya Marekani ina watu wengi ambao wanatembea kwa miguu. Yani kama ingekuwepo ni Tanzania, tunachukulia sehemu ambayo ina msongamano mkubwa wa watu wanatembea kwa miguu ni kama tunachukulia mfano wa Kariakoo pale. Yani ni sehemu ambayo ina msongamano mkubwa wa watu wanaotembea kwa miguu ukikadiria au ukilinganisha na watu wanaotembea kwa magari na vyombo vingine vya usafiri. Basi tunaona kwamba hayo ndiyo matunda ambayo anayapata msanii wetu ZUCHU au Zuhura Othman kutokea record label ya WCB. Mitaa hiyo hiyo ndiyo mitaa ambayo miezi michache iliyopita tuliona msanii Diamond Platnumz katika mashindano ya BET Awards, ambapo alikuwa anashindana na Burna Boy kutokea nchini Nigeria pamoja na Wizkid, na ndiyo hiyo hiyo mitaa ambayo aliweza kupostiwa msanii Diamond Platnumz pale alipoweza kutoa mwimbo wake wa Kamata. Lakini haijaishia hapo. Katika mitaa hiyo hiyo ya Times Square aliweza kupostiwa msanii Rayvanny, kwamba tunaona sasa kwa nchi yetu ya Tanzania wasanii watatu wameweza kupostiwa katika mitaa ya Times Square wakiwa wamejaa katika mabango pale. Haya ni mafanikio kwa nchi yetu na kwa wasanii wetu wa Tanzania, kwamba dunia sasa inatambua kwamba Tanzania kuna vipaji, Tanzania kuna wasanii wakubwa, ambapo tunafikia stage paka makampuni makubwa ya usambazaji kazi za wasanii yanaweza kuona kwamba Tanzania kuna kitu, Tanzania kuna wasanii, na mpaka kuamua kuweza kuwaposti wasanii wetu katika maeneo yao. Hivyo basi, kutokana na klipu hiyo, mwanadada ZUCHU aliweza kuandika caption chini ya video hiyo ambayo ilisomeka kwamba "Your girl is on Times Square as the face of Afrobeat." Kwamba caption hiyo iliweza kujibiwa na watu mbalimbali ikiwemo wasanii wakubwa, viongozi mbalimbali wa kisiasa, ambapo mojawapo katika comments za video hiyo aliweza kucomment Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, ambapo yeye aliweza kujibu kwa kuandika ng'ala zaidi ya hapo, keep on, keep on. Haya tunaona ni matunda makubwa au mafanikio makubwa ambayo ameyafikia mwanadada ZUCHU. Na katika clip hiyo watu wengi waliweza kumpa hongera yake kwamba aongeze juhudi, matunda bado yanaendelea kumiminika. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari mbalimbali.